إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدعة. إخوة الإيمان، أما بعدكم حميد الله تبارك وتعالى، vile vile kumtakia sala na salamu kipenzi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na yusia nafsi yangu na nafsi zenu katika kitendo cha kumcha Allah jalla fi ula. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, ikhwata al-iman, nitaikumbusha nafsi yangu kwanza na nafsi zenu kuhusiana na jambo zima ambalo kwamba Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, la tayas. Khutba yangu leo itazungumzia, ewe mwanadamu, usikate tamaa na rehma ya Allah. La tayas, usivunjike moyo na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. La tayas ma dama rabbuka min fawqi sab'i samawati yunadika bi an la tayas min rahmatihi. Usivunjike moyo ndugu yangu Muislamu, usikate tamaa maadamu Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu saba ananadi na kusema kwamba usikate tamaa, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusahilishia kile ambacho kwamba ni khairi kwako. Wa in kana dhalika aksa ma turid, na hata kama ni kinyume kwa kile ambacho kwamba unachokitaka wewe na unachokipenda wewe. La yanbaghi lilmuslim, haitakikani kwa Muislamu awe ni mwenye kukata tamaa na kuvunjika moyo katika maisha haya. Fahayatuhu kulluha khairun, maisha yako yote haya ni khairi kwako. Maadama fi taati llahi ta'ala, maadamu wewe unamtii na kufanya ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ajaban li amri almu'min, katika maajabu ya mambo ya mu'min, inna amrahu kullahu khair, mu'min mambo yake ni khairi wala havunjiki moyo. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, Mtume anasema haya mambo hayawi isipokuwa kwa mu'min.
In asabathu sarra'u shakaran fakana khairan lahu, anapopata mema mu'min anashukuru, anasema alhamdulillah, na ikawa ni khairi kwake. Wa in asabathu dharra'u, na mu'min akipatikana na dhiki, mitihani, matatizo, sabaran, anakuwa ni mwenye kusubiri, fakana khairan lahu, na inakuwa ni khairi kwake. Muislamu au mu'min hatakikani awe ni mwenye kukata tamaa katika maisha yake. Usivunjike moyo. Matatizo yaliyokusibu, biashara hazitembei, una matatizo, hupati mtoto, una maradhi yanakusumbua, la tayas min rauhillah, usikate tamaa na rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwani utakapokata tamaa ni sababu ya wewe kukosa matumaini na hali ya kuvunjika moyo wako. Vile vile utakapokata tamaa inasababisha huzuni ambayo kwamba itakaoathiri akili yako na moyo wako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, wala in adhaqna al-insana minna rahmatan, mwanadamu tunapompatia rehma zetu, tunapompatia mazuri, rahmatan minna thumma naza'naha minhu, kisha zile rehma na neema tukaziondosha, innahu la yausun kafur, mwanadamu anakuwa ni mwenye kukufuru. Allah anasema na kututahadharisha juu ya kutokata tamaa na rehma zake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, hakika waja wema waumini hawakati tamaa na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala ila wale makafiri. Kisha ikhwatal iman, utakapokata tamaa umemdhania Allah subhanahu wa ta'ala vibaya, na kukata tamaa ni katika madhambi makubwa, unamfikiria vibaya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Qur'an, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda nyinyi mukachukia kitu. Kwa nini Allah sinipe mimi ampatie yule? Kwa nini Allah haniondoshei matatizo haya? Unamdhania Allah subhanahu wa ta'ala vibaya. Wewe unaomba ni khairi, lakini Allah anajua ile ni shari kwako. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anajua na nyinyi hamujui kile ambacho kwamba anachokupangia. Ikhwatal iman, tumwangalie Mtume Yaqub alayhi salatu wassalam. Angalia Yaqub alayhi salatu wassalam, yeye ni mtume, babake ni mtume na yeye ni mjukuu wa mtume Yaqub alayhi salatu wassalam. Kisa hiki kitatufundisha nini? Kisa hiki kinatufundisha kwamba tusikate tamaa na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqub alipatikana na mitihani. Yaqub akaja akachukuliwa kipenzi chake Yusuf alayhi salatu wassalam katika watoto wanaowapenda. Yaqub ikafikia mpaka hadi macho yake nuru ikapotea kwa sababu ya kumkosa Yusuf. Yasemekana ikaenda mpaka miaka 40 Yakubu yuko katika dhiki kama hizi, lakini Yakubu hakurudi nyuma wala hakuacha kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Na la muhimu, Yakub hakukata tamaa na akatafuta sababu. Angalia Yakub, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika Qur'an, akawaambia watoto wake, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi, enyi wanangu tokeni mukamtafute Yusuf na ndugu yake. Baada ya miaka 40 imepita. Wewe Allah anakupatia mtihani wa ugonjwa mwaka mmoja tu, mtihani katika riziki zako, katika pesa zako, mwaka mmoja na unavunjika moyo, unakata tamaa. Watu wamekula miaka 40, lakini hakukata tamaa nabii kama huyu Yakub. Akawaambia watoto wake, tokeni mkamtafute Yusuf, wala tayasu min rauhillah. Akawaambia na msikate tamaa na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, hakika hawakati tamaa isipokuwa wale ambao kwamba ni makafiri.
Allah anatuambia kwamba baada kuwatoa wale na Yusuf hakukata tamaa, fajaahu alfarju, ikamjia yeye faraja Yaqub alayhi salatu wassalam. Faqala, akasikika Yaqubu akisema, inni la ajidu riha Yusufa laula an tufannidun, mimi nasikia harufu ya Yusuf kama hamtonituhumu mimi. Yaqub alayhi salatu wassalam baada ya kumpoteza mtoto wake kwa miaka 40 na mitihani, hakukata tamaa, akawa anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akairudisha ile furaha ambayo kwamba Yaqub aliyoikosa. Yaqub hakukata tamaa na akatafuta sababu, na hivi ndivyo inavyotakikana wewe ndugu yangu Muislamu, usikate tamaa na uzidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na utafute sababu katika mambo yako. Angalia ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akamrudisha mtoto wake Yusuf kwa babake Yaqub, na Yaqub baadaye akawa ni mwenye kuona. Kisa hiki kinatufundisha kwamba usivunjike moyo namna unavyoomba kila siku, matatizo yanavyozidi, usivunjike moyo, bali wewe zidisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na faraja iko karibu. Ikhwata al-iman, kwa wale ambao kwamba waliovunjika moyo na kukata tamaa, Allah subhanahu wa ta'ala hajamruzuku mtoto. Kuna watu wanalalamika, watu wanahangaika. Tena utasikia Muislamu akisema ndiyo majaliwa yangu haya, ndivyo Mungu alivyonijalia, nitafanyaje sasa? Usizungumze kauli hiyo ndugu yangu Muislamu. Tafuta sababu na muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Muangalie Ibrahim alayhi salatu wassalam, yeye na mke wake Sara, Sayyida Sara, hawa walikaa miaka mingi wanaomba mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alikuwa akisema ndani ya Qur'ani, Rabbi habli minas salihin. Kila siku akimwomba Allah, Rabbi habli minas salihin, ewe Allah nipe mtoto mwema, nipe mtoto mwema ya Allah. Angalia alipojiliwa na malaika baada ya miaka mingi, Ibrahim na mke wake wamekosa mtoto. Malaika wakamwambia, sisi tumekuja kukupa bishara, bishara yenyewe kwamba wewe Ibrahimu utapata mtoto. Ibrahim alishangazwa sana, akashtuka, akawaambia wale malaika, qalu abashartumuni ala an massani alkibaru fabima tubashirun, hivi mwanipa bishara, bishara gani hiyo mnaonipa mimi wakati mimi nishakuwa mzee? Vipi mimi yaingia akilini nipate mtoto? Ibrahim alayhi salatu wasalam hakukata tamaa wala hakurudi nyuma. Angalia mke wake, qalat ya wailata, asema haiwezekani ewe Mola wangu, aalidu, mimi nitapata mtoto, wa ana ajuzun, na mimi ni mzee, wa hadha baghli shayhan kabir, na huyu mume wangu ni mzee, atapataje mtoto? Inna hadha la shay'un ajib. Akasema kweli hili ni jambo la kushtua sana na la kushangaza. Kitu gani kilichowafanya hawa wapate mtoto kwamba na miaka mingi imeenda, na wakati ule umri ukienda kama vile si rahisi kupata mtoto? Kisa hiki kinatufundisha sisi ndugu zangu Waislamu, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Allah, usife moyo, muombe Allah kila siku na utarajie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia kile ambacho kwamba unachokitaka. Ikhwatal iman, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Allah. Mwangalie Musa alayhi salatu wassalam, yalipokuwa yamezidi maudhi, yeye na watu wake Bani Israil wakawa wanamkimbia Firaun. Firaun alipopata zile habari akawa anamfuata Musa alayhi salatu wassalam. Musa na watu wake walipofika sasa, hapa ni bahari, hakuna barabara nyingine ya kupita, hakuna njia ya kukimbia. Wale watu wakamgeukia Musa alayhi salatu wassalam, wakamwambia falamma tara aljamaani, yalipokutana yale majeshi mawili, Firaun na wao kina Musa na Banu Israil walikuwa wakimkimbia Musa. Qala ashabu Musa, Wale watu wa Musa sasa walifuatana na Musa wakamwambia, inna la mudrakun, Musa kwisha sisi habari yetu, sisi leo kwisha Musa, tushashikwa, Firauni yule pale, Musa kwisha habari zetu sisi. Inna la mudrakun, sisi tushakamatwa Musa alayhi salatu wassalam. Angalia, mu'min hatakikani akate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Musa aliwageukia wale watu wake Banu Israili akawaambia, kalla, hatujapatwa, hatutopatwa na hatutopatwa. Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, sisi tuko na Allah subhanahu wa ta'ala, atatuongoza. Inna ma'iya rabbi sayahdin, musivunjike moyo. Allah subhanahu wa ta'ala pale pale anamwambia Musa, fa auhaina ila Musa an idhrib bi'asaka albahra, Musa, hiyo fimbo iliyoshika piga katika bahari. Na alipopiga Musa alayhi salatu wassalam, pale pale bahari kukatoka njia. Nini Musa anatufundisha? Ni kwamba ewe ndugu yangu Muislamu, kila matatizo yatakapokuwa mingi, kila dhiki itakapokuwa nyingi, usikose kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Usiseme ni majaliwa yangu haya, hivi ndivyo nilivyoandikiwa, mimi nitakufa na ugonjwa huu, mimi nitakufa ntasa, sitozaa. Haifai Muislamu kutamka maneno kama haya. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala na usikate tamaa. Ikhwata al-iman, angalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipokuwa iwagura, yuko na Sayyidina Abu Bakar katika pango. Abu Bakar anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lau anna ahadahum ya Rasulullah, unaona hawa wanaotutafuta sisi wamefika mpaka hapa, lau kwamba mmoja wao nadhara tahta qadamaihi la absarna, lau kwamba mmoja angeinama tu kujikuna ama kuangalia mguu wake, basi ya Rasulullah sisi tungeonekana. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubabaika, hakukata tamaa, hakuvunjika moyo, akamwambia ya Abu Bakar. Faqala ma dhannuka ya Aba Bakri, wewe wadhania vipi Abu Bakar? Bithnaini, unadhani kwamba sisi tuko wawili hapa? Akamwambia usidhani Abu Bakar kwamba sisi tuko wawili, Allahu thalithuhuma, Allah ndio watatu wetu. Usidhani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuacha hivi hivi. Mu'min atakikana ajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko na yeye saa zote. Ikhwata al-iman, yule ambaye kwamba anapitia mitihani hasa katika riziki zake, akaona kwamba riziki yake inachelewa, akumbuke maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yanayosema, inna Allaha azza wa jalla, hakika Allah azza wa jalla la yahmi abdahu almu'min min ad-dunya wa huwa yuhibbuhu. Hiyo riziki yako kuchelewa, Allah subhanahu wa ta'ala hajakuacha. Allah anamlinda mja wake kama vile mgonjwa anavyolindwa na watu wake. Hii ni yatosha na mu'min akumbuke kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika neema zake ambazo kwamba alioturuzuku sisi, Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda na kutuhifadhi. Kuchelewa riziki kwako ndugu yangu Muislamu, usivunjike moyo, zidisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, tafuta sababu, ujue mimi nimekosea wapi, mimi nifanye hiki, mimi niongeze kipi, ili Allah subhanahu wa ta'ala akuongezee katika riziki zako. Ayuha nnasu ibadallah, na napenda niwaambie wale ambao kwamba wanaosumbuka na ugonjwa, wale ambao kwamba wamedhikika, wamesafiri, wamekwenda mpaka nje ya nchi kwa matibabu, ni Moshi, ni India, ni wapi kutafuta matibabu, lakini ugonjwa uko pale pale. Mu'min kama huyu kwanza atakikana awe anasikika akisema wa idha maridtu fahuwa yashfin. Usirudi nyuma na usikate tamaa, sema wewe na ugonjwa wako wote, mimi nikiwa mgonjwa mwenye kunipoza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha uwe na yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakupoza. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inna ar-rajula latakunu lahu almanzilatu inda Allahi fama yablughuha bi'amalihi. Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia sehemu nzuri peponi mja, Lakini mja kama yule hatoweza kufika sehemu kama ile kwa amali zake, swala zake, hija zake hazitomfikisha pale ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea. Allah atafanya nini? Fala yazalu Allahu yabtalihi bima yakrahuhu hatta yuballighahu iyaha. Allah hatoacha kukupatia mitihani. Allah hatoacha kukupatia mitihani, kukuonja. Allah atakakuangalia ile subra yako ili akakuweke pale ambapo kwamba unapostahiki kuwekwa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye kwamba una dhiki ya ugonjwa, umetumia madawa, mwenzako amepoa, daktari ni yule yule, dawa ni zile zile, dai tumeifuata ni ile ile, mwenzako amepoa, wewe hujapoa. Allah subhanahu wa ta'ala anakuandalia sehemu, hatoacha kukupa mitihani. Na hii ndiyo sifa ya mu'min. Utaonjwa wewe mu'min, kila imani yako inapokuwa juu zaidi, basi mitihani nao itakuwa zaidi. Kwa hiyo usivunjike moyo, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah yeye ndiyo peke yake mwenye kupoza. Ikhwatal iman, hivyo hivyo napenda kutuma message hii kwa wale ambao kwamba ni mabarobaro wenzangu, barobaro ambaye kwamba amedhikika, yuko katika hali ya kutafuta nusra, ya kutaka kuoa, lakini anakwambia kwamba huu ni mwaka wa tatu mimi nimekania, lakini naona mambo hayaendi. Mimi nataka kuoa, sina uwezo. Nakwambia la tayas min rauhillah. Ndugu yangu barobaro mwenzangu, nakupatia nasaha, nakwambia usikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Endelea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, kuna watu watatu Mwenyezi Mungu ni haki lazima awasaidie. Watu watatu lazima Mwenyezi Mungu awasaidie. Wa kwanza, almujahidu fi sabilillah, yule anayekwenda kupigana jihadi, Allah lazima amsaidie mtu kama yule. Wa pili, walmukatabu alladhi yuridu aladaa, na yule ambaye kwamba ni mtumwa anayetaka kujiwacha huru, Allah lazima amsaidie. Na watatu, wanikahu alladhi yuridu alafaf, na yule mtu ambaye kwamba anaitaka kuingia katika ndoa ili ajiepushe na maasiya. Usikate tamaa, Allah amekupangia kwa muda wake. Allah jalla fi'ula anajua wakati sahihi wa wewe kuingia katika ndoa. Usikate tamaa, usiseme kwamba Allah anawasaidia wengine, mimi hanisaidii. Ewe shabab, ewe barobaro, Allah subhanahu wa ta'ala amekupangia kheri na ni lazima akusaidie. Cha kufanya usikate tamaa na rehma za Allah. Kila siku muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile ikhwata al-iman, yule ambaye kwamba aliyemkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfanyia madhambi, ajue kwamba mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala uko wazi na asikate tamaa, amwombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, wale ambao kwamba waliozikosea nafsi zao, waliozidhulumu nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Ikhwata al-iman, kisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatukataza kwa wale ambao kwamba wameona maisha yamekuwa sasa haina haja tena kukaa katika ulimwengu kama huu, afadhali Mwenyezi Mungu anichukue tu, afadhali kifo bora kwangu. Ama utasikia watu wakisema yule sasa amekufa, atapumzika sasa hivi. Kuna baadhi ya Waislamu wanatamani kufa kwa zile dhiki wanazozipitia. Mtu ana dhiki katika riziki yake, mtu ana dhiki halali usingizi na matembe amemeza, hapati usingizi kwa sababu ya ugonjwa. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anatukataza sisi kwamba tusitamani kifo pale tunapofikwa na misiba. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, La yatamannaina ahadukum almauta lidhurri asabahu, mmoja wenu asitamani kufa kwa dhiki zilizomfika au kwa matatizo yaliyomfika. Fa in kana la budda fa'ilan, basi ikiwa hana budi kusema hayo kwamba mimi naona ya Allah hizi dhiki ninazopitia, basi azungumze maneno haya, falyaqul Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li, ewe Allah nipe uhai ikiwa uhai ni bora kwangu. Hii ni dua Muislamu atakaombe. Aona sasa dhiki zimefikia mwisho, sasa muombe Allah subhanahu wa ta'ala, usimwombe kifo, muombe Allah dua hii, umwambie Allah, ikiwa uhai wangu mimi ni bora, basi niweke hai. Watawaffani idha kanat alwafau khairan li, na Allah niue, niondoshe duniani mimi ikiwa kufa kwangu ni kheri. Hii ndiyo dua ambayo kwamba kila mmoja ambaye kwamba anaona dhiki zimemzonga, matatizo, maradhi, aombe dua kama hii: ya Allah, ikiwa kubakia kwangu duniani ni kheri, basi niweke mimi, na ikiwa kufa kwangu ni kheri, basi ya Allah niondoshe. Ikhwata al-iman, napenda nimalizie khutba yangu kwa kuambia kwamba wala tayasu min rauhillah, musikate tamaa kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mahma tala zamanu alwabai, namna madhiki na matatizo yatakavyokuwa ni mingi, fallahu huwa alladhi yastajibu duaa wa yakshifu su, Allah peke yake ndiye mwenye kujibu dua. Usikate tamaa, endelea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, mwelezea Allah zile dhiki ambazo kwamba unazozipitia. Allah anasema katika Qur'an, amman yujibu almuttarra idha da'ahu, ni nani huyo ambaye kwamba anaondosha dhiki na matatizo unapofikwa. Wayakshifu sua wayaj'alukum khulafaa al-ardhi, na Allah nani huyo ambaye kwamba anaondosha matatizo na kukujalia wewe ni khalifa katika ulimwengu kama huu? Kisha Allah anauliza mwisho wa aya hii, a ilahum ma'a Allah, a ilahum ma'a Allah, je, kuna mwingine pamoja na Allah mwenye kuondosha matatizo? Hakuna, bala ni Allah subhanahu wa ta'ala. La tayas, usikate tamaa na rehma za Allah. Kila matatizo yanapokuwa mingi, wewe zidisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, niwaambie kwamba kila kamba inapovutika na kuwa ngumu ndio rahisi kukatika. Kila dhiki zinapokuwa nyingi, matatizo yanapokuwa mingi, basi faraja na wepesi uko karibu. Kila usiku unapokuwa mrefu, kunavotulia usiku, kukawa kuna upepo, tuna amani, ujue kwamba alfajiri iko karibu. Na hivi ndivyo yatakikana kwamba kila dhiki na matatizo na maradhi yakiwa ni mingi, basi ujue kwamba rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah yeye peke yake akiliamrisha jambo lolote, an yakuna lahu kun fayakun. Allah akiliambia kuwa, kuwa hapo hapo bila kupoteza wakati wowote. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafara. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, i'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada fihi bi nafsi wa thanna bi malaikati almusabbihati bi qudsi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira wa tashrifan liqadri almustafa ta'zima, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. ويقول الحبيب المصطفى فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد خير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. والكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأمان.
ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم بالأسر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وعلى الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية عشرة كرام بررة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم نور قلوبنا واشرح صدورنا ويسر أمورنا وأحسن منقلبنا وأيدنا بروح منك ووفقنا لما تحبه وترضاه وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة. اللهم اكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وكلنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الزهد في الدنيا الفانية، وارفع منازلنا في جنة عالية قطوفها دانية، واجعلنا ممن ينادى غدا في الدار الباقية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الغالية. اللهم اغفر من بنى هذا البيت، اللهم اغفر من بنى هذا البيت، ولمن عامر فيه، ولمن عامر فيه، ولمن ساهم فيه، ولجيرانه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وادعوه على نعمه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.